Hebu sema furaha. Najua kwamba watu wengi wamezoea upendo, upendo, watu wengi wamezoea amani, amani, ni kweli. Lakini leo nataka nikwambie kitu cha tofauti kidogo. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Nehemia sura ya 8 mstari tuanzie wa 9 kwa ajili ya watu tukufahamu mpaka wa 11, lakini mstari ambao tunaulenga sana ni wa 10.
Naye Nehemia ndiye alikuwa Tirshata na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliofundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie, maana watu wote walilia waliposikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana. Hiyo hasa hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike.
Hebu nisome tena mstari wa 10, kuna kitu kama umeruka, nione kama tumekipata chote. Kisha akawaambia mstari wa 10. Nisomee mstari wa 10.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Asante. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hebu tuseme wote, furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Sema tena, furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Nikupe story kidogo fupi itakayokusaidia. Nehemia walikuwa wanajenga Yerusalemu, walikuwa wanajenga kuta, wanajenga milango, wanajenga madirisha, wanajenga vitu vya namna mbalimbali wakiwa wametoka utumwani. Walipokuwa wanajenga, ikabidi pia wamkumbuke Mungu wao. Kwa hiyo wakaingia nyumbani mwa Bwana, wakafungua kitabu cha Torati. Sasa walipofungua kitabu cha Torati, wakaanza kusoma habari kwa sauti. Watu wakawa wanasikiliza, wakaelezewa maana yake, wakaelezewa vitu, lakini wakasoma. Walipokuwa wanasikiliza, wakagundua aina ya maisha wanayoishi, wakagundua jinsi wanavyoishi havifai. Kwa hiyo wakaanza kuhuzunika, watu wakaanza kusikitika, watu wakaanza kupata shida. Walipopata shida, mstari wa 9, naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshata na Ezra kuhani mwandishi. Huyu Ezra ndiye ambaye alisoma hii kitabu cha Torati, na Walawi waliwafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wetu, msiomboleze wala msilie. Hebu tuseme wote, msiomboleze wala msilie. Maombolezo huwa yanaondoa furaha, lakini pia kilio huwa kinaondoa furaha. Kwa hiyo anawaambia msiomboleze wala msilie, maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Waliposikia neno la Torati, jinsi inavyosomwa na maisha wanayoishi, watu wote wakaanza kuomboleza, watu wote wakaanza kulia. Lakini kwa makuhani, kwa Nehemia pia ilikuwa ni siku njema ya watu kukumbushwa mambo ya Mungu na watu kurudi upande wa Bwana kwa sababu ya kazi ambazo zinafanyika, na watu wanarejea upande wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa na jambo jema, ndipo sasa Nehemia, Biblia inasema akawaambia msilie, maana watu wote walilia waliposikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia enendeni zenu mle kilichonona, na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeeni sehemu yeyote asiyewekewa, kama yeyote asiyekuwa na kitu, yeyote asiye nacho mumpelekee sehemu, msije mkamwacha akikaa kwenye huzuni.
Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike. Kwa nini? Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kumfanya Mungu awe na furaha. Lakini hakuna kitu kizuri pia kama wewe mwenyewe kuishi maisha ya furaha. Furaha ya Bwana kwenye maisha ya mtu, Biblia inasema ni nguvu zetu. Mnajua juu ya nguvu, nguvu zinapotolewa zinakuwa na sababu. Sasa furaha ya Bwana, maandiko yanasema ni nguvu zetu. Ngoja nikupe andiko lingine ambalo litakusaidia kidogo tunapoendelea. Tunaposoma katika Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4. Maandiko mengine sitasoma, nitayaacha kwa makusudi kabisa, lakini ili tuweze kwenda kidogo na muda tumalize mapema.
Filipi 4:4.
Ndiyo.
Filipi 4:4 anasema, sorry,
Wafilipi 4:4, furahini.
Nisoma Efeso. Wafilipi 4 anasema, furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena nasema furahini. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanaposema furahini katika Bwana siku zote, Jumatatu ufurahi, Jumanne ufurahi, Jumatano ufurahi, Alhamisi ufurahi, Ijumaa ufurahi, Jumamosi pia ufurahi, na hata Jumapili ufurahi. Furahini katika Bwana siku zote. Anasema tena nasema furahini. Haleluya. Unajua, katika hali ya kawaida unaweza kufikiri kwamba anawaza labda hakuna shida, hakuna matatizo. Furaha inayozungumziwa ni ya kipekee kwa sababu inaleta furaha hata katikati ya matatizo. Hata kama unapita kwenye changamoto. Angalia Yesu Kristo alipokuja, alipoleta mambo ya habari njema, maandiko yanasema akaleta habari ya furaha kuu itakayoujia ulimwengu wote. Ni furaha kuu. Na sio hivyo tu, kanisa la kwanza tunafahamu juu ya matendo yamefanyika kwenye kanisa la kwanza, matendo mengi ya ajabu, uponyaji mwingi wa ajabu, ishara nyingi, watu walifufuliwa, watu waliponywa, watu walilishwa, watu walihudumiwa. Lakini ngoja nikwambie, kati ya vitu ambavyo vitawala kwenye kanisa la kwanza mwanzo mwisho ni furaha. Haleluya. Matendo sura ya pili. Matendo sura ya pili mstari wa 46.
Matendo sura ya pili mstari wa 46.
Ndio.
Unasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Haleluya. Haleluya. Hii ilikuwa kanisa la ajabu sana. Matendo. Na ukumbuke wakati huu ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa amekufa msalabani, yani kama vile tumaini lao limeondoka, wameanza kuishi maisha wenyewe. Lakini angalia, walikuwa walidumu, lakini pia wakishiriki chakula chao kwa furaha. Lilikuwa kanisa ambalo limejaa furaha. Ngoja nikupe andiko lingine moja. Matendo 13 mstari wa 52. Kanisa hilo la kwanza. Matendo 13 mstari wa 52, ni mbele kidogo.
Matendo 13 mstari wa 52 anasema, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Na wanafunzi walijaa furaha. Hebu tuseme wote, na wanafunzi walijaa furaha
Na wanafunzi walijaa furaha
na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Hili kanisa lilikuwa la ajabu kidogo, kwa sababu wanafunzi sio kwamba walikuwa wanajazwa tu Roho Mtakatifu, lakini pia walikuwa wanajazwa furaha. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanajazwa furaha. Lilikuwa kanisa ambalo lina amani, kanisa ambalo lina furaha.
Ni kweli kulikuwa na hali za kuhuzunisha, mara Yakobo amekamatwa huko, mara Petro kashikwa kule, mara Yohana kamatiwa kule, vita vita juu ya Injili. Lakini angalia, Biblia inasema hivi, na wanafunzi, angalia mstari wa 52, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unafahamu ni kwa nini? Nitakwambia. Furaha ni kitu cha kipekee sana katika maisha ya kawaida. Kwanza ni tunda la Roho. Katika lile tunda la Roho, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Furaha yenyewe ni tunda la Roho. Kwa hiyo ni rahisi sana kumjua mtu kwamba anaongozwa na Roho, amejazwa Roho, kutokana na furaha anayoishi. Maisha ya huzuni, maisha ya masikitiko, maisha ya maombolezo sio maisha ya Kikristo. Ehe.
Amen.
Kwa nini? Ngoja nikwambie labda maana ya furaha. Nini maana ya furaha? Furaha ni hali ya kuona kuwa mambo yako sawa sawa, mambo yako vizuri na kuridhika. Aha. Furaha ni hali ya kuona kuwa mambo yako vizuri, mambo yako sawa sawa na kuridhika, bila ya kuwa na wasiwasi, hata kama mazingira hayaonyeshi hali hiyo ya kutia moyo. Unaona tu kwamba mambo yako vizuri, unaona tu kwamba mambo yako sawa, unaona tu kwamba mambo ni mazuri, hata kama hali zinakataa. Hali inasema hapana, hakuna njia. Hali inasema hapana, utaangamia. Hali inasema hapana, utakufa. Hali inasema hapana, utafukuzwa ada. Hali inasema hapana. Lakini furaha inakuonyesha kwamba mambo yako sawa sawa, Yesu akiwa enzini.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hii ni jambo la ajabu. Wacha nikupe maana nyingine. Ni uwezo wa kushinda mazingira yanayokuhuzunisha na kuonyesha ukomavu hata kama mazingira hayaonyeshi hali ya kutia moyo. Ehe. Furaha ni uwezo wa kushinda mazingira ya kuhuzunisha, mazingira ya kusikitisha, mazingira ya kukatisha tamaa, mazingira ambayo kwa kweli katika hali ya kawaida unasema mimi siwezi tena, hii ndoa jamani imenishinda mimi. Kwa kweli hii hali iliyoko na ukoo unavyonipinga mimi nimeshindwa. Yani sasa furaha ni uwezo wa kushinda. Jaribu kufikiri ni mume anakutukana usiku na mchana na bado anakuona kwenye nyumba una amani, uko vizuri, na anakwenda kazini, akirudi anafikiri kwamba utakuwa umekwazika sana na kwamba labda hutaongea naye. Anashangaa akiingia unamkaribisha, anashangaa anakuta chakula kimeandaliwa mezani kama kawaida, anashangaa kuna sufuria jikoni unachemsha maji ya moto aende akaoge. Haleluya! Furaha ni hali ya kushinda mazingira hata kama ni ya kuhuzunisha. Okay, hiyo ni maana nyingine. Wacha nikupe maana nyingine pia ambayo imetolewa pia na wafafanuzi katika mambo ya furaha. Furaha huwa ni uamuzi ambao mtu anatakiwa kuufanya kibinafsi kwenye mambo yote, wakati wote na kwa siku zote anazoishi. Angalia, furaha ni uamuzi anatakiwa kufanya mtu siku zote kwenye mambo yote na kila kitu. Sasa anatakiwa kufanya mtu, yani ule uamuzi unaofanya unajulikana kama furaha kwa sababu ndicho kitu ambacho moyo wako umeamua. Kwa sababu moyo wako umeamua, utakuwa na amani katika lile. Kwa hiyo ni uamuzi ambao anafanya mtu binafsi, anatakiwa kufanya mtu binafsi kwenye mambo yote, wakati wote na siku zote. Kwa Wakristo furaha ni tunda la Roho kama jinsi ambavyo nimesema kulingana na Wagalatia 5:22. Na kwa sababu hiyo tunapokosa furaha kuna kitu tunakuwa tunapoteza. Nasema hivi, tunapokosa furaha kuna kitu tunakuwa Tunapoteza. Sasa bado nakwenda haraka kidogo kwa sababu na ukimbilia muda wangu. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 12. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 12. Tutasoma na mstari wa 16. Kitabu cha Yoeli hicho. Najua utakipata kwa shida kidogo hapo katikati ya vitabu vidogo vidogo pale katikati. Yoeli. Kitabu cha Yoeli. Angalia pale kwenye sura ya kwanza halafu mstari wa 12, kisha nitakwambia mstari mwingine wa kusoma. Mstari wa 12 kwanza.
Mstari wa 12 nasema, mzabibu umesinyaa,
Mzabibu umesinyaa,
mtini nao umevivia,
mtini nao umevia.
nao mkomamanga na mtende na mtofaa, naam miti yote ya mashamba imekauka.
Na miti yote ya mashamba imekauka. Kwa nini?
Maana furaha imekauka katika wanadamu.
Maana furaha imekauka katika wanadamu. Asante. Bwana asifiwe sana. Utasoma mstari mwingine pale nitakwambia. Anasema miti inasinyaa, mitini inasinyaa, mikomamanga imesinyaa. Kwa nini imesinyaa? Kwa sababu furaha imeondoka katika wanadamu. Furaha ikiondoka, kuna vitu vinasinyaa. Hiyo ndio maana yake. Ikiondoka, kuna vitu vinasinyaa. Kuna mambo yanasinyaa. Furaha ikiondoka, we tafuta mahali popote, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye huduma, kama ni kwenye furaha ikiondoka, kuna vitu vitasinyaa. Miti inasinyaa kwa sababu imekosa furaha. Miti inasinyaa kwa sababu wanadamu wamekosa furaha. Hawaimwagilii tena, hawaitilii maji, hawaipalilii na vitu vingine. Angalia mstari wa 16 pale pale.
Mstari 16. Mstari 16 unasema,
Je, chakula?
je, chakula hakikukatiliwa mbali mbele ya macho yetu?
Je, chakula hakikukatiliwa mbali mbele ya macho yetu? Chakula chaweza kuwa mishahara, chakula chaweza kuwa chakula, chakula chaweza kuwa mtaji, chakula chaweza kuwa ule uchumba ulionao, chakula chochote kile. Lakini angalia, je, chakula hakikukatiliwa mbele yetu? Chakula. Mstari wa 16 tena. Je, chakula hakikukatiliwa mbali mbele ya macho yetu? Naam.
Naam, furaha na kicheko mbali na nyumba ya Mungu wetu.
Naam, furaha na kicheko mbali ya nyumba ya Mungu wetu. Angalia, chakula kimeondoka. Kuna watu wanateseka, wanapata shida kwa sababu furaha ya Mungu, furaha ya ndani ya nyumba ya Mungu imeondoka kwenye maisha yao. Ngoja, kuna kitu nitakwambia, utanipata tu. Furaha ya kidunia kwa kawaida huwa ni furaha ya muda. Furaha ya kidunia ni furaha ya muda. Na ndio maana hata kama watu ni wachumba, watafurahi, wametoka out, wamekula kuku, wamekula chipsi na mambo mengine, wana furaha, wana amani, watapeana maneno mawili matatu ya kutia moyo, ya kujengana na kusaidiana. Lakini baada ya muda, wiki mbili tatu, uchumba unakufa. Kwa nini? Kwa sababu furaha ya kidunia ni ya muda. Ndoa nyingi zenye amani zilianza vizuri, lakini baadaye katikati zimeingiliwa, amani imepotea, upendo umepotea. Kwa nini furaha imetoweka? Kwa sababu upendo wa kidunia ni wa muda. Kuna wanafunzi ambao wanaweza wakashangilia sana kwa sababu wamefaulu mitihani. Kama binti yangu, natamani kwamba umefaulu mitihani, uendelee kufaulu katika maisha na kila jambo linalokuja. Sema amen.
Amen.
Lakini furaha mara nyingine inaweza kawa umefaulu kwenye mitihani na umemaliza la saba ukiwa umefaulu, au umemaliza form 4 ukiwa umefaulu, au umemaliza form 6 ukiwa umefaulu, au umemaliza chuo ukiwa umefaulu, ukashangilia kweli kweli, lakini mwezi mmoja baadaye ama miwili baadaye furaha inapotea. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi. Vyeti unavyo, lakini kazi hakuna. Ile furaha inapotea. Kwa nini? Kwa sababu ni furaha ya kawaida, ni furaha ya kidunia. Na ndiyo maana katika ulimwengu ambao tunaishi sasa, Watu wanatakiwa kuwa makini sana. Unaona wanafunzi wengi wanaosoma vyuo vikuu, endeleeni kusoma, na ni vizuri kusoma. Ni afadhali usome uwe msomi uje ukose tu kazi lakini umesoma, kuliko miaka inayokuja uje uwe hujasoma alafu unataka kazi. Kutakuwa na changamoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni afadhali usome alafu uwe hujapata kazi, angalau unayo sababu, kazi sijapata lakini kusoma nimesoma, kuliko usisome alafu baadaye utafute kazi. Huko mbeleni bila kusoma watu watakuja kukosa kazi. Maana sasa hivi tu wasomi wapo, kazi hazipatikani. Je, huko baadaye wasiosoma itakuwaje? Kwa hiyo furaha ya kidunia inakuwa furaha ya muda kidogo, lakini furaha ambayo ni ya kiungu. Kwa hiyo furaha ya kidunia mara inaweza ikapotea, mara ikarudi, au inakuwa ni ya muda. Furaha inaweza ikapotea kwenye maisha yetu na tukaanza kuhangaika. Furaha ikipotea kwa mtu ni rahisi kujua, kwa sababu atanuna, kwa sababu atakasirika, kwa sababu atazira vitu, kwa sababu hapo furaha inapotea. Furaha ikipotea kwenye maisha yetu, ukishaanza kununa, ukishaanza kuzira, ukishaanza, kuna vitu pia unapoteza. Miti imesinyaa, maana wanadamu wamepoteza furaha. Unaona chakula chetu kimepotea. Kwa nini? Kwa sababu furaha imeondoka kwenye nyumba ya Mungu. Furaha ni ya muhimu sana. Nehemia anasema maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ambayo iko ndani yako, kama ni furaha ya Bwana, itakuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote, ukimfanya Bwana awe na furaha, yani maisha yako yatakuwa maisha ya ushindi, kwa sababu shida ndogo ndogo hazitakukwamisha. Kukosa chakula halitakuwa tatizo la kuhuzunisha. Kukosa hiki ama kile au mavazi haitakuwa shida ya kuhuzunisha. Kwa hiyo furaha ni kitu ambacho ni muhimu. Unajua najaribu kukimbia niende pale, nini furaha inakujaje tunayotaka hii ya Bwana? Ndio najaribu kukimbilia. Isaya 12:3. Isaya 12:3. Na huu mstari ambao unaosoma unatoa upenyo. Wale ambao mnataka upenyo, mnataka mitaji, mnataka wachumba, wale ambao mnataka vitu, wale ambao mnataka vitu kutoka kwa Bwana, sikilizeni Isaya 12 hiyo mstari wa 3.
Isaya 12 mstari wa 3. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake.
Ehe.
Yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Yes.
Mwimbieni Bwana kwa kuwa wametenda makuu.
Asante. Malizia, umemaliza.
Na ijulikane haya katika dunia yote.
Na ijulikane haya katika dunia yote. Angalia ninapotafuta katika hilo andiko ni hii. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Ehe. Furaha ni kichoteo cha kuchota maji katika visima vya wokovu. Anyewe mmepata neema kwamba angalau tunajaribu kufundisha uweze kuelewa. Wachungaji walipata changamoto hapa wakati wanajifunza kwenye mambo yao. Maana wengine, mmoja alipokuwa anaondoka anasema kitu nimejifunza kikubwa ni tofauti ya kufundisha na kuhubiri. Sasa nikashangaa, kwa nini? Kwa sababu yule mwalimu aliyekuwa anawafundisha aliamua kuwafundisha. Wataki wasitaki, walifundishwa. Bwana asifiwe sana. Walifundishwa. Alitulia. Hawakutaka hivyo, wao wanataka hame maandiko, akimbie kimbie. Yeye alitulia. Anasema angalia, mtateka maji katika visima vya wokovu kwa furaha. Kwa furaha mtateka maji. Kwa furaha mtatafuta hiyo mitaji. Kwa furaha mtatafuta hao wachumba. Kwa furaha mtateka maji. Sio kwa kitu kingine, kwa furaha. Furaha ni ya kipekee sana. Angalia hata kama unataka unachumbia mtu, jaribu kufikiri unachumbia binti ama kijana anakuchumbia, na kijana mwenyewe Haonyeshi furaha, haonyeshi amani, muda wote kakunja uso, muda wote anaonekana kama mkali, muda wote anaonekana hata unashindwa jinsi ya kufanya. Unajaribu kufikiria, huyu nikikubali itakuwaje, ni mtu wa namna gani? Lakini angalia wakati wa uchumba watu wanaonyesha tabasamu, wanaonyesha furaha. Haleluya. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwenye visima vya wokovu kuna maji. Kwa furaha mtateka maji. Wakati Praise and Worship wakiwa wanasifu hapa, moja ya nyimbo alisema mambo ya furaha, si ndio? Au nyewe hamkusikia? Si kulikuwa na wimbo Praise, si kulikuwa na wimbo unasema mambo ya furaha? Sijui furaha ina nini, furaha ina nini. Bwana asifiwe sana. Kwa furaha mtapata hiyo mitaji ya biashara. Hebu niseme hivi, niseme jambo rahisi tu, kwa lugha rahisi rahisi kabisa ambayo itaeleweka. Yaani kuna vitu haviwezi kwenda kwa watu ambao hawana furaha. Haviwezi. Haviwezi, haviwezi kwenda kabisa. Haviwezi. Kwa furaha mtachota maji katika visima vya wokovu. Ndio Isaya anavyosema, kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Furaha labda niseme ni kama sumaku. Sumaku ambayo inavuta vitu. Inavuta vitu. Okay. Ngoja tuendelee kidogo. Kwa hiyo furaha nimesema ni kama kitu cha kuchotea, kuchota maji ya ushindi, kuchota maji ya baraka, kuchota maji ya uponyaji, kuchota maji ya uzima, kuchota maji ya mafanikio au chochote. Unafahamu kupoteza furaha ya Bwana kwenye maisha ya wokovu kumefanya watu wengi kupoteza vitu vingi, kumewafanya watu wengi kuteseka kwenye maisha ya wokovu. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Waebrania 12. Nilitaka nisiyasome haya maandiko sasa. Waebrania 12 mstari wa pili. Kwa sababu Yesu alileta furaha, lakini hebu ngoja nikuonyeshe hapo uone. Mstari wa pili.
Waebrania 12 mstari wa pili unasema, tukimtazama Yesu,
Tukimtazama Yesu Kristo
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Hii imani ya Kikristo imeanzishwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Aliustahimili msalaba na kudharau aibu kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Yaani kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Ingawa alijua msalaba utamletea aibu, ingawa alijua msalaba utamfedhehesha, ingawa alijua msalaba utamfanya aonekane si kitu, ingawa alijua msalaba utamfanya awekwe uchi mbele za watu, ingawa alijua msalaba utamfanya achekwe na kila mtu, ingawa alijua msalaba kwamba ni wa watu wahalifu kupita kiasi, ingawa alijua msalaba ni wa watu wenye dhambi kupita kiasi, aliustahimili msalaba akaidharau aibu. Hebu tuseme wote, akaidharau aibu.
Akaidharau aibu. Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Angalia, kwa sababu ya furaha iliyoko mbele yake na kwa sababu aliidharau aibu. Aibu haikuwa kitu. Kwa sababu ya furaha alionayo alistahimili msalaba. Maana asingestahimili msalaba, asingefika mkono wa kuume wa Baba. Asingestahimili. Furaha ni ya ajabu ukiwa nayo, yaweza kufanya ukastahimili mapito, yaweza kufanya ukastahimili changamoto. Watu wanaweza kashangaa kwenye changamoto wewe una amani. Watu wanaweza kashangaa kwenye changamoto wewe una furaha. Watu wanaweza kashangaa kwenye changamoto wewe uko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kwa furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Na sisi tunamwangalia huyu.
Yesu Kristo mwenyewe. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema. Okay, sawa. Kwa hiyo furaha huwa inatoa nguvu kwa watu wengi ili waweze kustahimili mambo magumu wanayoweza kupitia au wanayoweza kukutana nayo kwenye maisha yao kila siku. Furaha ni ajabu, ni ya ajabu sana. Hakuna mtu anaweza akakuondolea ukiwa nayo. Kwenye maombi ambayo tutaomba hapa, kama umepoteza furaha kwa jinsi yoyote, tutaomba yale maombi ambayo Zaburi ilisema. Kwenye Zaburi ya 51 tutaomba hayo. Mstari wa 51 au Zaburi ya 51 mstari wa 12. Hapa anaposema hivi: unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine hapo. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa sababu furaha ilipoondoka, roho ya uzito ikaja. Kwa hiyo unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Furaha ikipotea, mambo mengi yanafanyika kwa uzito. Na ndio maana nasema unirudishie. Ukiona wakati mwingine kuna uzito kwenda kanisani, kuna uzito jinsi ya kutoa, kuna uzito jinsi ya kutembelea wengine, kuna uzito jinsi ya kufanya mambo, kuna uzito kufanya mambo kwenye kazi yako, kuna uzito kufanya. Unapoona vile, ujue furaha inapotea. Kuna kitu ambacho kinapotea, na ndio maana au kimepotea, ndio maana huo uzito unatokea. Kwa hiyo lazima kuukabili mapema. Ukiona uzito kwenda ibadani, kutoa, kumtolea Mungu, uzito kwenye mambo ya kuomba, uzito kwenye mambo ya kusoma neno, uzito, lazima ujue kwamba kuna kitu ambacho kinapotea. Okay, sawa. Sasa nimefika pale nilipotaka. Sasa unawezaje kuwa na furaha ya Bwana? Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Nguvu za nini? Za kushinda. Nguvu za nini? Za kufanikiwa. Nguvu za nini? Za kupata upenyo. Angalia watu ambao walifanikiwa katika maandiko. Hebu nikwambie kitu kimoja. Naweza nikamwelezea Daudi sasa juu ya Goliati pale. Naweza nikamwelezea Shadrach na Meshach na Abednego kwenye lile tundu la simba. Naweza nikamwelezea pia Danieli. Hivi unafikiri walishinda tu labda kwa masikitiko, kwa huzuni, kwamba ngoja tuende tu kwenye kikao, sijui watatufanya. Yaani kwa kweli kinachoenda kutokea huko leo, Mungu tu mwenyewe anajua, yeye asaidie. Wakiwa kwenye kikao pale, wanaambiwa kuna moto tumeuandaa. Wanasema basi tutafanyaje tu, wacha tufe tu kwa ajili ya wokovu. Hamna. Sikiliza, ni watu walikuwa na furaha kwamba Mungu wao anakwenda kudhihirishwa. Hivi unafikiri walikuwa na huzuni? Hivi wewe umeshasoma habari za Paulo wakati akiwa amefungwa gerezani? Umesoma alivyo amefungwa gerezani, walimfunga minyororo miguuni na mikononi, na pamoja na Sila waliwafunga minyororo kila mahali. Alafu kulikuwa na mageti ya kutosha ya ulinzi na maaskari wasitoke, ni wahalifu. Lakini angalia hawa waliofungwa minyororo hivi, yani ingelikuwa ni Mkristo leo angekaa kwenye kona fulani aseme, Bwana najua umeniacha mimi, Bwana nakufa hapa mikononi mwa mataifa, mikononi mwa mataifa Bwana. Hivi Bwana umeachilia, mbona nilikuwa kwenye kazi yako? Hey, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakiwa na minyororo wanaamka, wanasifu Mungu. Ametenda mema ye, ametenda huyo, ametenda mema mwana wa Mungu. Na wafungwa wanashangaa, katenda mema mko na minyororo, katenda mema amefungwa kila mahali, katenda mema, katendaje mema? Wakimaliza kusifu, huyu anaimba pambio, huyu anapokea, huyu anaimba, huyu anapokea. Wakimaliza wanaomba, anaimba, anapokea. Wakimaliza wanaomba, anaimba mwingine, anapokea. Wakimaliza wanaomba. Panapo usiku, Biblia inasema walipokuwa wanaendelea, misingi ya gereza ikatikisika.
Haleluya! Milango ya gereza ikafunguka. Sikiliza nikwambie, hivi unaweza kumsifu Mungu? Sijui, mimi sijaelewa. Tuseme umejaa huzuni, Bwana tunakuabudu. Hamna. Sifa ni sifa kweli, sifa inayotikisa gereza, sifa ya watu wawili. Kwa sababu walikuwa na furaha. Shadraka na Meshaki na Abednego wamewekwa mbele ya wafalme, mbele ya wakuu, mawaziri wako pale, wanaambiwa hivi, Shadraka na Meshaki na Abednego, hivi huyo Mungu wenu mnayemtumikia, huyo Mungu wenu mnayemwabudu na kusema kwamba mmeokolewa, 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 hamtaki kuabudu sanamu, anaweza kuwaokoa na moto tuliouandaa? Je, anaweza? Je, anaweza? Na wale wakawa Shadraka na Meshaki, mimi najua walikuwa wanashangaa, mimi najua walikuwa wanacheka mioyoni, mimi najua walikuwa na huyu ni nani huyu, wakati umeumbwa na Mungu mwenyewe wewe. Labda walinyamaza, wakaambia hebu jibuni, anaweza? Akasema, mfalme, wewe ni mfalme wa nchi, si hatuna haja ya kukujibu sana juu ya mambo haya, ila Mungu tunamwabuduye sisi anaweza kutuokoa na moto uliouandaa. Haleluya, anaweza. Unafikiri maneno aliyasema kwa huzuni? Hapana, walikuwa wanajiamini, hawana mashaka. Angalia Danieli, anaambiwa amri iko hivi. Yeye baada ya hiyo amri tena akasikia imeshatiwa mihuri, wameshaweka saini, mkuu kesha saini, kila kitu ni sheria sasa. Amesikia hayo, anakuja nyumbani, anafungua madirisha yake ya nyumba kama kawaida, wala hajifungii ndani, wala haendi kitandani, anaanza maombi. Sio maombi ya kujificha, sio maombi ya kwenda uvunguni ili wasikuone. Anapiga maombi ya kutosha. Kama ananena kwa lugha, ananena vya kutosha. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni ajabu sana. Kwa nini? Unajua, kwa sababu wanajua furaha, yaani kumfanya Bwana afurahi kutawafanya waokolewe na mateso, kutawafanya waokolewe na shida. Shadraka na Meshaki walijua wanayofanya wanamfurahisha Bwana na Bwana atafanya njia. Danieli alijua anayofanya anamfurahisha Bwana na Bwana atafanya njia. Sikiliza ndugu yangu, fanya jambo kumfurahisha Mungu aliye hai na yeye atafanya njia kwenye maisha yako, atafanya njia kwenye maisha yako, atafanya njia, haijalishi wapi hapana njia, wewe mfurahishe yeye tu. Haleluya. Angalia Daudi kaenda vitani kule. Tuje habari ya Daudi ambayo ni nyepesi kueleweka kwa watu wengi. Kaenda vitani, kafika pale, majeshi yanakimbia, Goliati inatokea pale, likitokea pale, hey, majeshi ya Israeli, nyie ni wajinga na Mungu wenu pia ni mjinga wote. Hey, atakayejitokeza akinipiga mimi akanishinda, tunakuwa watumwa wenu. Na mimi mkijitokeza nikimpiga nyie mnakuwa watumwa wetu. Wana wa Israeli na majeshi na majemedari, watu wenye vyeo wanakimbia, wanajificha, wanasema Goliati hilo jitu lina vidole 6 mkononi, mkono mmoja vidole 6, mkono mwingine vidole 6, mguu mmoja vidole 6, mwingine vidole 6. Na Daudi akashangaa kwa sababu yeye furaha ya Bwana ni nguvu zake. Alikuwa anajua kwamba hapa nahitaji kumfurahisha Bwana anayetukanwa, Bwana anayedharauliwa, nahitaji kumfurahisha hapa. Na unajua Daudi akawauliza wale watu, hivi atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu anayetukana majeshi? Sasa we watu wanakimbia, wewe unafanya mchezo. Kaka zake wakaja, walikuwa kule jeshini, wakamwambia, sikiliza bwana mdogo, wewe umezoea kuchunga kondoo na kuchunga mbuzi za baba, kwanza umewacha na nani kule, unakuja huku vitani, ujanja ujanja wako kuchungulia vita, unaweza kupigana na Goliati wewe? Hujawahi kupitia mafunzo ya kijeshi, hujawahi kujiunga na jeshi, rudi nyumbani kule na wewe. Akamwambia, kaka, mimi nimefanya nini? Baba kanituma huku niwaletee vinywaji na mikate na vyakula na nini, ndio alichonituma, nimeleta. Sasa nakuta haya mambo, sasa nisiulize. Kaachana na kaka zake, kaenda kwa mtu mwingine, eti atafanywa nini atakayemuua? Jamaa akamwambia, bwana, hii jamaa ni kiboko, atakayemuua atafanyika, yani mfalme amesema atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Mimi namfikiria Daudi, tukifika mbinguni tutaona, labda alikuwa ni mtu ajabu. Mimi nahisi pale alirukaruka, wakati wa kuondoka kwenye umaskini umefika, wakati wa kuondoka kwenye umaskini umefika sasa. Mtu anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Hii naenda kutajirika sasa hivi. Maana ahadi za wafalme zikishaahidiwa lazima zifanyike, lazima. Ndio maana wale ambao waliahidi wakina Esther, hata kama angempa nusu ya ufalme, Wangetimiza zile ahadi, kwa ingebidi watimize. Angalia yule ambaye aliahidi kumkata Yohana Mbatizaji kichwa. Binti alipoomba kichwa cha Yohana ilibidi atimize. Mfalme kaahidi atamtajirisha. Daudi kaona hilo siliachi. Hebu sema hilo siliachi. Mimi naamini alikuwa na furaha. Ukimkuta Daudi amelala, naona alikuwa anawaza jinsi ambavyo anaenda kupata gari mpya, nyumba mpya, shamba jipya, utajiri na akaunti mpya yenye fedha za kutosha. Ndio Daudi alichokuwa anafikiri. Mfalme atamtajirisha, sio kwamba atampa pesa fulani, atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Daudi akajua hapa naondoka kwenye umasikini sasa. Naondoka kwenye umasikini. Alafu akatokea mwingine akamwambia sio hiyo tu. Alafu mfalme kaahidi atakaweza kumuoa jamaa anampa binti yake. Ha! Daudi akasema jamani, mambo si ndio haya sasa. Bwana asifiwe sana. Unaoa bila kuchumbia, unaoa bila kulipa mahari, na siku ya kuoa kwa sababu huna kitu, hao unaooa kwao watakupa kila kitu wewe. Haleluya. Hakuchumbia. Wajua wengine mnahangaika sana kwa sababu bado vitu havijaonekana. Ambao vitu vimeonekana hawakuchumbia na wamepewa wanawake wazuri. Unafikiri yule mwanamke alikuwa ovyo mikali? Hapana. Na si huyo, hata Yusufu yule wa Misri, kwani alichumbia? Tafsiri tu ndoto, leta mambo ya kiroho, tayari mfalme akamoza Asenati. Bwana asifiwe sana. Hata hajachumbia wala hajalipa mahari. Wengine wamelipa. Wengine wamelipa. Yeye anachukua tu mke. Anaambia sasa sikiliza, mimi ni Farao, wewe utakuwa mtu wa pili kwangu, inabidi nikuoze sasa, maana kwenye nchi ili kuongoza vizuri lazima uwe na mke na nini. Namna hiyo. Daudi akajua hili nalo utajiri napata, mke huyu anakuja. Bwana asifiwe sana. Alafu akatokea mwingine akamwambia sio hivyo tu, pia ukoo wenu. Unaona, ukoo wenu wote mbari ya baba yake inakwenda pia kutajirishwa na kuwekwa huru katika Israeli. Lile jambo limekuwa kama limefichika. Unajua familia ikiwekwa huru katika nchi, wanakula bure, wanalipwa mishahara kila mwezi, wanapanda magari, wanapewa vibali maalumu kwamba mbari ya baba yako itawekwa huru katika Israeli. Ni watu ambao waliishi maisha mengine kabisa. Na aliyebadilisha ni Daudi, kijana mdogo ambaye ameokoka, kijana mdogo ambaye furaha ya Bwana ilikuwa ndani yake. Nitakuhakikishia kwenye jambo fulani pale nitakapokuambia kwamba alikuwa ni mtu wa furaha. Si alifurahia alipomwambia twende nyumbani mwa Bwana? Unaona? Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa hivyo. Furaha ya kipekee inaleta nguvu. Wewe Goliath amesema, unafikiri Goliath alikuwa ni mtu ambaye unaweza kupambana naye hivi kawaida? Hamna. Mavazi ya Goliath yenyewe, hizi bunduki za sasa hivi hupigi ikaingia, bullet proof. Lakini Daudi akasema mimi nitakwenda kupigana naye. Mimi siamini kwa kweli kwamba alienda kwa Sauli akamwambia mfalme, naona watu wamehuzunika sana, mimi pia nimehuzunika, jambo la hatari, lakini nimeamua kujitoa, hata kama nitakufa tu kwa ajili ya Bwana, mimi acha tu nifie pale. Lakini kwa kweli kutukanwa kwa Mungu hivi, mimi nimeona nijitoe tu mhanga, ni bora nife kuliko kusikiliza haya matusi. Hamna. Daudi alikwenda kwa mfalme akamwambia hivi, asizimie mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Haleluya. Mfalme alishangaa. Haya maneno ya kijasiri, maneno ya furaha. Mimi nitakwenda. Mpaka mfalme akamwambia, kijana, ngoja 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 kijana. Kijana, mfalme alikuwa anafikiri Daudi kama hana akili timamu. Sasa ngoja, unajua we huwezi wewe kupigana naye kwa sababu we ni mtoto mdogo, yule amepita mafunzo ya kijeshi kwa miaka mingi. Halafu wewe bado hujapita mafunzo ya kijeshi na bado mtoto, hujawahi kupitia vitani na mambo mengi. Akasema, mfalme, naomba unisikilize. Usinione hivi kwamba mimi ni mtoto. Mimi niliwahi kuchunga kondoo za baba zangu. Na nilipokuwa nachunga, siku moja alikuja simba. Simba alipokuja alikamata mmoja wa kondoo. Alipokamata, mimi Aliyemkamata simba, nikamweka mtoto pembeni, simba nikamuua. Mimi nimeshawahi kuua simba. Sio hivyo tu, kuna siku nyingine alikuja dubu. Dubu alikuja. Dubu ni hatari. Na alipokuja alikamata mmoja wa kondoo pale. Na yule dubu sikukimbia, nilimfuata, nikapambana na yule dubu, nilimtandika fimbo za kutosha, nikamnyang'anya yule mtoto, nikamweka pembeni, nikamua yule dubu. Mtumishi wako nimeshawahi kuua simba, nimeshawahi pia kuua dubu. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa simba na kama mmoja wa dubu. Leo nitampiga, nitamua. Haleluya. Mungu akiona hivyo, hata kama huna nguvu inabidi anakuongezea tu. Bwana asifiwe sana. Na ni kisa kinafahamika. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ni jambo la ajabu kidogo. Kila utakapomfanya Bwana afurahi, jua kuna nguvu mpya umepata. Sema amen. Kuna nguvu mpya umepata, umeongezewa. Yaani kila utakapomfanya, yani furaha ikajaa ndani yako. Kanisa la kwanza tumeona hapa, siku zote walikuwa na furaha. Angalia matendo walitenda, miujiza, ishara, maajabu. Waangalie watu kama wakina Filipo, anahubiri injili kama hapa, akimaliza yeye anapaa hewani. Filipo alikuwa anapaa hewani kwenda kuhubiri mahali pengine. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Wacha nikwambie sasa, unawezaje kuwa na furaha? Kwanza, uwe mtu wa ibada na kumjua Mungu. Ibada ni kitu ambacho ni muhimu. Mtunga Zaburi 122 mstari wa kwanza, Zaburi 122 mstari wa kwanza alisema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kwa maneno mengine, kwenda nyumbani kwa Bwana kwenye ibada, kuwa mwabudu, kwenda, yani ilikuwa ni sehemu, yani akisikia kesho ni Jumapili, yani leo anajiandaa, yuko vizuri, kesho anajua nitakwenda, sitakosa. Kwa nini nikose ibada? Sikosi. Yani nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo uwe mtu wa ibada na kumjua Mungu kama jambo la kwanza. Jambo la pili, pendelea kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndani yake lina furaha, linatia moyo, linajenga. Kuna mambo litakusaidia, kuna mambo litakubadilishia kwenye viwango vingine. Mimi kuna maandiko ambayo yalinitia nguvu sana nilipokuwa nimeokolewa. Moja ya maandiko ni ile inayosema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hili andiko lilinitia nguvu sana. Lakini pia sio hilo, kuna lingine lilinitia nguvu kwamba tumepita kutoka mautini kwenda uzimani. Nikajua tumepita kutoka kwenye umaskini, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenda kwenye uzima wa kweli, kwenye baraka, kwenye ushindi. Lilinitia nguvu sana. Maandiko mengi yanaweza kutia nguvu na kupeleka mahali. Kwa hiyo pendelea kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Lakini sio hivyo tu, pendelea kuwa mtu wa maombi. Wakati mwingine unapoona amani inataka kutoweka, furaha inataka kutoweka, upendo, pendelea kuomba. Unaweza kuingia kwenye maombi kumwambia Bwana, kuna kitu kinaniondolea furaha, kuna kitu kinaniondolea amani. Kuna mtu mmoja nilimsikia akifundisha mahali fulani, akasema kila wakati utakapoona furaha inaondoka kwenye moyo wako, jua ile hali ya neema na upendo wa Mungu inaondoka. Unaondoka kwenye mambo ya kiroho, jua unakwenda kuwa upande wa mwilini. Kwa hiyo pendelea kuwa mtu wa maombi. Ili kwenye angalia yale maombi ambayo nimekuambia kwenye Zaburi 51:12. Sasa unirudishie e Bwana furaha ya wokovu wako, unitegemeze e Bwana kwa roho ya wepesi. Maana yake ni kwamba furaha ilipoondoka kuna roho ya uzito, uzito wa kuomba, uzito wa kusoma neno, uzito wa kushuhudia, uzito wa kwenda kazini, uzito wa kwenda kwenye familia zako, uzito, uzito, uzito wa kila kitu. Yaani uzito tu. Mara nyingine nashangaa kwamba unakuta kama wale ambao mlikuwa kwenye kundi la maombi, kundi lilikuwa kubwa, sasa hivi liko dogo. Kwa nini? Kuna uzito ambao umetokea. Ndio, kuna furaha imepotea mahali. Kuna kitu shetani amepoteza. Uzito. Uzito ni kitu ambacho ni cha kipekee, lazima ukabiliane nacho kwa maombi. Lakini jambo la nne, pendelea kuwa mtoaji. Matendo sura ya 20 mstari 35. Sura ya 20 mstari 35. Maandiko yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Unajua kutoa ni kwa ajabu sana, kwa sababu unapotoa moyo wako unaguswa na unajisikia kama kupungukiwa. Lakini ukishatoa, nataka nikwambie, utaanza kujisikia furaha ya ajabu. Yaani kati ya watu ambao wanaishi maisha ya furaha ni watu ambao wanatoa. Toa katikati ya kanisa, toa kwa wenye shida na kuishi mazingira magumu. Yaani utakuwa unajisikia mguso wakati unatoa, lakini ukishatoa utasikia furaha. Wakati yule mtoto amevaa nguo ambazo umemshonea, wakati yule mtoto anasoma kwa sababu ada ulimlipia wewe. Ndio wakati yule ambaye anaishi kwenye mazingira magumu anafurahi nyumbani kwa sababu wamepata chakula cha sikukuu, wewe ndio umeleta. Yaani utaanza kujisikia moyo wako una furaha ya kutosha. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo ni muhimu sana. Pendelea kuwa mtoaji. Lakini kuna jambo la tano, pendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Pendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Nguvu zetu na furaha yetu zipo kwenye uwepo wa Mungu. Hii nataka tulisome kidogo. Nisaidie Elisha, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:27. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 linahusu uwepo wa Mungu. Hili inabidi tulisome kidogo.
17, Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 17.
27.
27 anasema heshima na adhama ziko mbele zake,
Heshima na azama ziko mbele zake.
nguvu na furaha zipo mahali pake.
Nguvu na furaha ziko mahali pake. Rudia tena.
Anasema heshima na adhama ziko mbele zake,
Heshima na adhama ziko mbele zake, ni mahali penye uwepo wake.
nguvu na furaha zipo mahali pake.
Nguvu na furaha ziko mahali pake. Nguvu na furaha ziko mahali pale. Pendelea kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Wakati mwingine kuna mauwepo ambayo tunakuwepo ambayo yanatuvuruga vuruga sana, si kawaida. Pendelea. Wakati mwingine umeona kule nyumbani kuna mambo yanaendelea si ya kawaida, au ukoo umejipanga unachinja mbuzi za mitambiko na pombe za nani za mitambiko mwezi wa 12 huu. Na wajua Wachaga nimeshaka nao huu mwezi watakuja huko wanachinja mambuzi ya wafu, watakuja huko ili kupika yale mapombe ya kuwanywesha marehemu na kumwaga maziwa makaburini na kila kitu. Wakati mwingine ukiona vitu kama unaweza kuondoka ukaja kanisani tu huku unajibanza kwenye kona, unaendelea kumwomba Mungu, unanena tu kwa lugha taratibu. Ukirudi nyumbani sherehe imeisha. Wakasema ulikuwa wapi wewe? Tulikuwa hapa mara, tulitaka ile kata ya kwanza uchote wewe. Sasa wewe umetuharibia sana hii nani yetu, umetuharibia sana. Naambia mimi nilikuwa kwenye uwepo wa Bwana. Wakati fulani walienda na Yesu hekaluni alafu wakamwacha. Walipomwacha baadaye wanamtafuta. Wali kwenda mwendo wa siku moja, lakini wakamtafuta kwa siku tatu. Siku wanampata wanamkuta nyumbani mwa Bwana. Wanamkuta nyumbani mwa Bwana, waambia umetutaabisha sana. Tumekutafuta, tumezunguka kila mahali, tunaulizia. Sisi ni watu wazima, unajua, tunakutafuta, tunaulizia kila mahali. Sasa mnanitafuta wapi? Hamkujua kwamba imenipasa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nikuulize, je, watu wakikutafuta wanakupata wapi? Wanasema mtafuteni pale kijiweni, mtafuteni kule wanakocheza bao, mtafuteni kule wanakocheza kamari. Au wanasema huyu hapatikani, simu haipatikani. Kumtafuta mtafuteni kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakija kanisani wanakuta kweli uko unafyeka. Wakija kanisani wanakuta kweli uko ndani ya nyumba ya Bwana unamtukuza yeye. Wakija kanisani wanakuta uko pale na mchungaji mnaongea mawili matatu, au unamsaidia mchungaji kusafisha gari. Wakija kanisani yani wanakuta unarekebisha vyombo. Wakija kanisani wanakuta unalimia maua. Yani ni wapi angalia, pendelea kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ni kitu ambacho ni cha kipekee kwa sababu nguvu na furaha zipo kule, na furaha inavuta kama sumaku nimekwambia. Lakini pia jambo la mwisho, pendelea kumsifu na kumshukuru Mungu. Ndugu zangu, wakati wa sifa ni wa ajabu. Wakati wa kuabudu ni wa ajabu. Ingawa tunafanya tu ili mradi kama mazoea, lakini wakati wa ajabu mno. Zaburi, Biblia inasema kwenye Zaburi ya 43 mstari wa 4, nitakwenda madhabahuni kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu nikimsifu. Soma hilo andiko Elisha. Ni ajabu sana. Yaani kama unaweza wakati wa sifa usikae. Wakati wa kumshangilia Bwana shangilia. Wakati wa kucheza mbele za Mungu cheza. Afadhali waseme huyu naye amezidi sasa, kuliko uache kucheza, kuliko uache kushangilia. Kwani kwa sababu yeye anaketi katika sifa. Lakini hilo andiko ni la ajabu, linasema furaha yetu. Hebu lisome.
Zaburi 43 mstari wa 4.
Ndiyo.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu.
Kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu.
Aliye furaha yangu na shangwe yangu. Haleluya. Ni ajabu sana. Aliye furaha yangu na shangwe yangu. Sasa nikimsifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, umepoteza furaha? Kuna mahali pana kuhuzunisha kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye familia, au maeneo ya kazi, au maeneo ya biashara? Haleluya. Wala usipoteze furaha yako. Hakuna kitu kinaruhusiwa kupoteza furaha yako, kwa sababu furaha yako ndio nguvu zako. Ndio nguvu zako. Ndio maana nimekwambia tafuta wengi tu waliobarikiwa, waliofanya nini, waliofanya nini, walioshinda. Wewe tafuta, alafu tafuta furaha kwao uone kama utaipata. Utaipata. Kwa hiyo nataka tukaombe kulingana na Zaburi ya 51 kama nilivyosema, tukiwa tumesimama, halafu tuondoke. Tusimame. Zaburi ya 51 mstari wa 12. Mtunzi wa Zaburi anatuonyesha kitu hapa. Kuna wakati ambapo furaha yake ilipotea. Kuna wakati ambapo furaha yake ilipotea. Na ilipopotea, roho ya uzito ikaja. Kila mahali penye roho ya uzito pamepoteza furaha. Roho ya uzito inaletwa na kupoteza furaha. Kwa Zaburi ya 51 mstari wa 12 unasema hivi: unirudishie furaha ya wokovu wako. Wokovu ni wake, ndani yake kuna furaha. Anasema unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi, uzito uondoke.
Niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, nijaze Roho, niweke karibu
Hebu tuimbe wimbo huu.
Nawe.
Sema nirejeshe furaha ya wokovu.
Furaha ya
Arabosaka, arabosaka, arabosaka. Yeah.
nafsi ya
Nafsi yangu ya kutamani.
oh,
Sema nijaze.
jaze
Yeah.
Roho Mtakatifu,
rabo sakapa yeta seta seta
Uniweke
niweke
ribo sate yako.
rapo. Mahali popote ulipopoteza furaha, mchana wa leo mwambie Bwana akurejezee, maana hapa pana nguvu zako.
Yeah. Se nirejeshe furaha ya wokovu.
Come on, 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 come on.
Bosata redasete yapose kapapa yotosotopo
Kuja kidogo.
jase.
Furaha ya wokovu. Sema niweke karibu nawe.
Oh. Eh.
Unaposema kwa kumaanisha inakuwa.
Furaha.
Unaposema kwa kumaanisha inakuwa.
Hebu nisikilize katika mchana wa leo tunapokwenda kuomba mahali haya, maombi haya ya pamoja. Lakini inawezekana kuna eneo fulani, sijui ni kwa nini ujumbe huu umekuja na sijui ni kwa ajili ya nani, lakini kuna mahali fulani kwenye kazi yako, yawezekana pia ni kwenye biashara, yawezekana pia ni kwenye kazi, yawezekana pia ni kwenye maisha ya ndoa, kunapotea furaha kwenye maisha ya chuo. Wewe peke yako utakuja hapa mbele, wachungaji watafanya maombi maalum kwa ajili yako. Upotezaji wa furaha unaweza ukakupotezea vitu vingi zaidi, miti na sinyaa, mingine na via, kwa sababu furaha imeondoka. Furaha inapoondoka, mtaji unaweza ukayumba. Furaha inapoondoka, amani ya familia inaweza ikayumba. Furaha inapoondoka, kuna vitu vinaweza kupotea. Tunapoomba maombi haya, unaweza kuwa unahitaji maombi maalum juu ya jambo hilo. Wewe utakuja mbele, weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mchana wa leo niko mbele zako. E Bwana, ninaomba kama jinsi ambavyo Zaburi ya 51 inavyosema mstari wa 12, unirejeshe furaha ya wokovu. Mchana wa leo ninaomba unirejeshe furaha ya wokovu, unitegemeze, unitegemeze. Sema kwa sauti, unitegemeze, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nakataa kila aina ya uzito kwenye kazi, kila aina ya uzito kwenye biashara, kila aina ya uzito kwenye huduma, kila aina ya uzito kanisani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya uzito kwenye maisha yangu, kila aina ya uzito kwenye wokovu wangu, kila aina ya uzito kwenye huduma, kila aina ya uzito kwenye familia, leo hii na ukataa huo uzito, na ukataa kwa jina la Yesu. Huo uzito hautoki kwa Mungu, huo uzito hautoki kwa Bwana. Leo hii na ukataa, na ukataa, na ukataa, na ukataa kwa jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo Daudi alisema, unirejezee furaha ya wokovu. Mchana wa leo ninaomba furaha ya wokovu ikarejee, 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 ikarejee kwenye maisha yangu. Hebu sema na Bwana sasa juu ya furaha ya wokovu, ipate kurejea katika maisha yako, ipate kurejea katika nyumba yako, ipate kurejea katika kazi zako, ipate kurejea.
Yes. My God, my God. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea tu kusema na Bwana, sema na Bwana tu. Omba tu furaha ya Mungu iweze kuwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba furaha yako sawa sawa na neno lako ambalo mtumishi wako ametufundisha tena katika mchana wa leo. Ile furaha ya Roho Mtakatifu ikatawale maisha yetu, ikatawale nyumba zetu, ikatawale watoto wetu, ikatawale kila eneo la maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea tu kuomba furaha ya Bwana itawale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunaomba furaha yako katika mchana wa leo, tunaomba furaha yako katika majira haya Bwana, tunaomba furaha yako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Ripaseta pasika.
Omba tu furaha ya Bwana, omba tu furaha ya Bwana.
Yotosata pasika. Yata pasata pasika. Rata pasata pasaka.
My Lord, my God.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Zungumze, zungumze, zungumze.
Yes.
Kama unahitaji maombi maalum juu ya jambo hilo, kama unahitaji maombi maalum katika nyumba yako au familia, njoo mara moja, njoo mara moja. Wakati huu njoo mara moja, wakati huu njoo mara moja, wakati tunaendelea kuomba juu ya hilo. Kama unahitaji maombi maalum juu ya maisha yako binafsi, njoo mara moja. Kabla tujaondoka tuweze kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea kuomba juu ya furaha ya Bwana ipate kuja juu ya maisha yako, furaha ya Bwana ipate kuja juu ya wokovu wako, furaha ya Bwana ipate kuja. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wakati wale wanahitaji maombi maalum, wao ndio watakao kuja hapa mbele. Kama uhitaji maombi maalum juu ya jambo hilo, usije. Wale wanaohitaji maombi maalum juu ya jambo hilo waje hapa mbele. Bwana yupo hapa katikati ya maisha yetu. Bwana yuko hapa katikati ya wokovu wetu. Bwana yuko hapa katikati ya huduma yetu. Bwana yuko hapa katikati ya maombi haya. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Anaweza kutenda, hashindwi na chochote. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mungu hashindwi na kitu chochote. Yuko hapa mchana wa leo. Wale wanahitaji maombi maalum waje sasa, waje sasa, waje sasa, waje sasa, wakati waje.
Ukiwa umeweka mikono yako juu, weka mikono yako juu, tunataka kuomba kwa ajili yako. Lakini lazima uamue kuyashinda yale mazingira yanayoondoa amani, yanayoondoa furaha katika maisha yako. Shinda ile nguvu ya maneno mabaya inayotafuta kuondoa furaha katika maisha yako, na uamue kufurahi, na Mungu atakupa furaha na itakuwa nguvu ya ushindi katika maisha yako. Nyosha mikono yako juu, tunataka tuombe, na yuko mtumishi wa Mungu ataweka mikono juu yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sante Bwana kwa sababu ni kweli halisi Mungu umetuona. Tunahitaji furaha katika maisha yetu, tunahitaji furaha katika mioyo yetu. O Bwana, tunahitaji ukapate kuwa pamoja nasi, tusaidie ili kuweza kuiweka ile furaha halisi, furaha yako, furaha ya Bwana kuwepo ndani yetu, ambayo ndio nguvu yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakataa huzuni ya kila namna ambayo adui amekuwa akiileta kwetu. Tunakataa huzuni ya kila namna ambayo adui amekuwa akiipanda katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Wewe roho ya huzuni unayosababisha uzito katika maisha yetu, toka nje kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huzuni wewe sio sehemu yetu, uzito wewe sio sehemu yetu. Tunakataa uzito, tunakataa uzito uliokaa kama upofu, tunakataa uzito ambao unakaa maishani mwetu, tunakataa uzito ambao umeshikilia mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu utaweka wepesi mioyoni mwetu, utaweka wepesi nafsini mwetu, utaweka wepesi ndani yetu. Furaha yako e Bwana itatamia mioyoni mwetu, furaha yako e Bwana itatamia mioyoni mwetu katika jina la Yesu. Furaha yako ambayo ni nguvu ikapata kuwepo ndani yetu, furaha yako ambayo ni nguvu ya kutusaidia ikapata kuwepo ndani yetu katika jina la Yesu. Ninaialika hiyo furaha ndani ya moyo wa mama huyu, ninaalika hiyo furaha ndani ya baba huyu, ninaalika hiyo furaha ndani ya kijana, ninaalika hiyo furaha katika ndoa hii, ninaalika furaha katika biashara, ninaalika furaha katika kazi zetu, katika ofisi, ninaalika furaha katika masomo yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa maana utatufurahisha, furaha yako itadhihirika kwetu katika jina la Yesu Kristo. Hatutahuzunika tena, lakini furaha yako itadhihirika ndani yetu. Utaweka kicheko ndani yetu, utaweka furaha ndani yetu. Bwana utatufurahisha kama ulivyofanya kwa Sara, kama ulivyofanya kwa Sara ndivyo utakavyofanya kwetu. Utatufurahisha tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kazi yako ya ajabu ambayo Bwana unafanya ndani ya moyo wa huyu mwanamke, ambayo Bwana unafanya ndani ya moyo wa huyu mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya ile furaha, asante kwa ajili ya ile furaha, asante kwa ajili ya ile furaha ambayo unaiweka ndani yetu. Furaha yako e Bwana ambayo itafanya ibada kuwepo maishani mwetu, furaha yako e Bwana ambayo itafanya maombi Kuwepo ndani yetu tena. Furaha yako e Bwana ambaye itafanya sisi tuweze kuweza kuhudhuria katika ibada. Ni furaha ambaye itafanya tukutumikie tena katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya ile furaha, kwa sababu ya ile furaha, kwa sababu ya ile furaha. Tutasoma neno la Mungu itakayochochea furaha ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya ile furaha inayovuta uwepo wako katika maisha yetu. Furaha inayovuta ibada itadhihirika maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya ile ibada njema inayozaliwa katika maisha yetu, ibada njema inayozaliwa katika mioyo yetu, ibada njema inayozaliwa ndani yetu kupitia ile furaha katika jina la Yesu Kristo. Watu tutakuabudu, tutakuabudu halisi ndani yetu. Ibada ya kweli itakuwepo, ibada ya kweli itazaliwa, ibada ya kweli itadhihirika katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kutukuza Mungu wetu mwema kwa sababu utakuwa upande wetu, upate kutusaidia katika hali zote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uchungu wowote ambao umeletwa na habari yoyote hautatawala tena katika maisha yetu, lakini furaha yako e Bwana itadhihirika, furaha yako e Bwana itathibitika, furaha yako e Bwana itazaliwa ndani yetu kupitia jina lako Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya kazi yako njema. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya kazi yako njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mwokozi wangu kwa sababu wewe ni mwema. Ninaweka watu wa mikononi mwako, ninaweka watu wa mikononi mwako. Ninaombea Bwana nguvu ya ushindi ya kushinda mazingira mabaya, nguvu ya ushindi ya kushinda mazingira maovu, nguvu ya ushindi ya kushinda mazingira ya huzuni katika jina la Yesu. Hatukupewa roho ya huzuni, lakini tumepewa roho ya nguvu katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Walinde watu hawa, watunze wakawe salama katika mikono yako kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Yesu. Unaweza kurudi pale ulipo.